Na kwingineko, muungano wa CORD mapema hii leo imeikashifu serikali ya Jubilee kwa kile ambacho amekitaja kuwa utepetevu katika kuwajibikia majukumu yake, hususan katika masuala ya uongozi wa taifa na hata ile sakata ya Anglo Leasing miongoni mwa masuala mengine. Mohamed ama Hussein Mohamed aliweza kuhudhuria mkutano wa wanahabari ambao ulikuwa umeitishwa na uongozi wa ODM na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Muungano wa upinzani CORD kwa mara nyingine umekashifu serikali ya Jubilee, safari hii wakidai kuwa Jubilee imekuwa ikiwahadaa Wakenya katika masala muhimu ya kitaifa.
1 year after being in office. Laptops for school children, nothing. A digitalized government, nothing. Free maternity care for expecting mothers, grossly underfunded. A place to feel at home in Kenya. We now live under perpetual insecurity.
Baadhi ya masala hayo ni sakata ya Anglo Leasing, utovu wa usalama ambao umeonekana ukithiri, swala la Kenya kutengwa na mataifa ya ughaibuni hususan mataifa ya magharibi.
The projects that Jubilee keeps on touting as their successes are actually Vision 2030 projects that they have inherited from both the NARC and the Grand Coalition government.
Wanakod walisema kuwa bila mwafaka wa haraka, Wakenya hawana budi ila kushuhudia changamoto katika siku zijazo.
For the first time in our history, tourists are being evacuated. Our own citizens suffer daily, and some are victims of profiling and irrational vilification based on religion and ethnicity.
Aliyekuwa waziri mkuu Raila Odinga anatarajiwa kuwasili siku ya Jumamosi tayari kwa maandamano maalum yenye nia ya kuweka bayana uongozi wa serikali ya Jubilee. Hussein Mohamed, KTN Leo, Nairobi.